Mheshimiwa Mbunge, sisi leo Tandale hapa tumepata semina, mkufunzi akiwa ndugu yangu kipenzi changu Mzee Madenge. Semina imekuwa nzuri, watu wamehudhuria kama tulivyotaka, wamemuelewa na yeye amewaelewa. Wameshukuru sana kupata semina. Pia wamekushukuru wewe kwa kuimudu hii semina, manake chakula tumepata kwa mbunge kama nilivyosema jamani. Chakula tunachoenda kula ametoa mbunge wetu. Mbunge wetu hana tatizo, ukimwambia kitu anatuelewa. Karibu sana Tandale mbunge, sisi tuko pamoja na wewe. Pili, hasa kuhusu mabalozi. Mabalozi wanashukuru sana kwa sababu muda mrefu mimi nilikuwa kiongozi muda mrefu hawajafanyiwa semina mabalozi hata siku moja. Lakini leo wamekuja mabalozi, wameelewa kazi yao ni nini hasa mabalozi. Wanataka wafanye nini kwenye Chama cha Mapinduzi, hususan sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2024-25. Kwa hiyo nakukaribisha, naomba uongee na wanasemina nao. Karibu sana.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote kuwepo katika ukumbi huu kwa minajili ya semina hii. Mimi ningependa kwa dhati kabisa, na hii naisema si kwa sababu za kisiasa. Sisi wanasiasa tuna tabia ya kusifiana, lakini hatuendi kwenye yale maandiko ya Chama cha Mapinduzi ya kukubali kukosolewa, kukosoana. Sio Mzee Madenge, wewe ndio mkurufunzi, na kujisahihisha wewe mwenyewe. Sasa haya nayasema kwa dhati kabisa. Nasema haya kwa sababu leo tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ya Kinondoni, wakitembelea miradi iliyopo katika jimbo la Kinondoni katika maeneo yangu. Sasa semina hii ambayo nataka ni msifu kwa dhati ya nafsi yangu mama yetu Devota, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii, na ni msifu vile vile Bwana Pius Mbele, kwa sababu watu wengi wakishapata vyeo husahau wenzao. Wewe ukishakuwa mwenyekiti, umng'oi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia uhai wake, atakaa huyu mpaka 20 na ngapi? 7. Angole, atoki mbele, atoki. Ana haja gani ya kuangalia wengine mnafanya kazi au hamfanyi kazi? Umeelewa? Na ndivyo unavyokuta katika baadhi ya viongozi ambao huwa wanapewa mamlaka. Hivyo mimi nawapongezeni kwa kuja na wazo la kuja kufanya semina au mafunzo haya, kwa sababu wengi wenu mlikuwepo zamani, lakini wengi wenu ni wapya. Sasa mtu sawa, umechaguliwa na wanachama wenzako wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni mwenyekiti wa tawi kwa mfano, au umechaguliwa ni mwenyekiti wa shina au katibu. Sana sana utasoma katika katiba kuona kazi zako, lakini zile zilivyoandikwa pale hazitoshi bila ya kupata mafunzo. Na ndio maana semina hii yenye anwani ya wajibu na majukumu ya viongozi na wanachama ni kitu muhimu sana. Hongereni sana mwenyekiti. Na nikiangalia ukumbi naona ukumbi umejaa. Mzee Madenge anasema vibaya mno, umejaa kweli.
Kwa sababu mara nyingi katika semina kama hizi mwanzo mwanzo watu watakaa alafu baadaye wanaondoka. Lakini ukimpata mwalimu mzuri kama Mzee Madenge, mambo yananyooka vizuri sana.
Kwa hiyo hiyo ndio mwenezi namba moja, namba mbili mwenezi wa tawi, namba tatu mwenezi wa kata. Kwa sababu wewe unapotaka watu unasema kila mjumbe aje na watu wane, lazima akahamasishe. Kweli si kweli? Kwa hiyo na nyinyi ni wenezi, jipigeni makofi. Usisahau nyinyi ni wenye viti wa mashina. Kwa hiyo nyinyi ni nani? Ni wenye viti. Mama Chilumanga, wenye viti wenzio hao. Wenye viti wa matawi, wenye viti wenzenu wale. Cheo cha ngapi? Cha pili hicho. Kwa hiyo hawa ni wenye viti. Hawa vile vile ni nani? Uenezi haijamalizika na nini?
Mhamasishaji mkuu.
Unaona maneno wako hapo makatibu wa wahamasishaji wa vijana. Hawa wahamasishaji wenzio, piga makofi kwa wenzio kwanza. Sasa usijione ngwi mimi ndio mwenyekiti bwana, wenye viti wenzio wale kule. CCM oye!
Ndugu zangu, mimi naweza nikasema baada ya mafunzo haya kwamba Tandale sasa mmeendelea kuwa imara zaidi na chama chetu kiko mikononi salama kabisa kwa viongozi nyie. Mie mmenichagua kuwa mbunge wenu katika jimbo letu la Kinondoni. Kwa nafasi yangu alhamdulillah, nimepata kuona mambo mengi sana ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu nikiwa katika uongozi huu. Bahati nzuri mimi nilianzia chini sana. Nimeanzia uwenyekiti wa shina, na hili nishawahi kulizungumza hapa. Nimeshawahi kuwa mwenyekiti wa kata, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo zama hizo, nimekuwa katibu wa uchumi na fedha wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, na kote huko nimepata uzoefu mkubwa sana wa jinsi gani kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa awe. Sie kwa vyovyote vile tunatakiwa tuhakikishe tunakipigania chama chetu, tunakataa kukidhulumu chama. Kukidhulumu chama maana yake kuja kukikosesha nafasi za kiuongozi za kiserikali. Kule ni kukidhulumu chama. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anavyotujalia, mwaka ujao tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Leo tulikuwa na kamati ya siasa kwenda kuzunguka miradi ambayo imefanyika katika kipindi hiki. Haijawahi kutokea kipindi katika jimbo hili, katika kipindi kifupi kama hicho, kufanyika kazi kubwa sana ya kimaendeleo kuliko kipindi kingine chochote. Yaani mimi mwenyewe pia najisikia raha. Kwa mfano mmoja tu, katika kata ya Ndugumbi, kata ya Ndugumbi ni moja katika kata ambazo ziko nyuma kimiundombinu. Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, mwaka jana alitoa shilingi bilioni 1 kwa kila mbunge akajenge barabara katika maeneo ya jimbo kwake ambako anaona kuna changamoto kubwa. Mimi na kamati yetu tukasema tukawasaidie watu wa Ndugumbi. Leo tumekwenda kufanya ule ukaguzi wa ile barabara. Kila mtu alishangaa kwamba Ndugumbi imekuwa hivi. Ndugumbi ambayo ilikuwa ukipita ina matope, maji yametuama, mafuriko, lakini tumekwenda kufanya kazi iliyotukuka. Hebu niambie, mimi najisikia raha kiasi gani? Chama cha Mapinduzi kinajisikia raha kiasi gani? Lazima tutakuwa tumefanya jambo moja kubwa sana. Tumekwenda Kigogo. Kigogo tumewajengea barabara za lami. Kuna shule pale primary school inajengwa.
nzuri tu kubwa ya ghorofa. Tukaenda Kinondoni, secondary school ya Kinondoni inajengwa, kituo cha afya, mabarabara kule kama mmepita pita Kinondoni. Na leo tukapata neno, kumbe zile kelele zangu za shule ya sekondari Tandale inakwenda kuzaa matunda. Kuna wakati mwingine hamuelewani mpaka mgombane kidogo, hata kama ni watu tuko ndani. Mwenyekiti, unakwenda kupata secondary school. Na mafanikio yote haya ambayo tunayapata, kuna mengine yanakuja, kuna mengine you have to fight. Mengine lazima sio upigane ngumi, lakini uhangaike. Nashukuru kusema kwamba ndani ya kata yetu hii jambo ambalo lilikuwa linatuumiza kichwa sana ni secondary school. Tunakwenda kuipata sasa. Suluhisho limepatikana, tunakwenda kupata secondary school. Tutaangalia kama kuna changamoto nyingine. Lakini kuna siku moja tulikuwa katika mkutano hapa, nikakwambia nitakupa zawadi ya kina mama 50 na majina umetuletea mwenyekiti. Nataka niwatangazie wiki ijayo tarehe 13, naanza tarehe ngapi? Tarehe 13 naanza na kata ya Mwananyamala. Kina mama 50 tunakwenda, walishapata mafunzo, wanakwenda kupata mtaji wa kufanya vibiashara vidogo vidogo, na baada ya wale tunakuja Tandale tarehe 3. Mtakuwa na semina tarehe 2, Mungu akijali. Yule mkufunzi amekuja? Alikuja ameondoka. Kuna dada mmoja nafikiri mmemuona. Huo ni mipango yetu hiyo, kuwasaidia wale kina mama ambao hali zao sio nzuri, wafanye hata biashara ndogo ndogo kukimu maisha yao. Naamini hatuwezi kuwafikia kila mtu, lakini katika jimbo zima hili ninakwenda kufikia watu 500. Sio wadogo jamani. Kina mama 500 sio kazi ndogo. Na Mungu akijali tarehe 3 wakishafundwa hapa kama mlivyopata semina nyie, sisi tunakwenda kuwasaidia wapate mitaji yao wakafanye biashara ndogo ndogo. Na hili jambo tutalifanya kila mwezi kata moja. Kwa maana mwezi huu tunaanza na Mwananyamala, mwezi ujao itakuwa ni Tandale, mwezi unaofuata itakuwa ni kata nyingine ambayo tutakuwa tumeipanga. Naamini Mungu akituweka hai ndani ya miezi 10 tutakuwa tumewafikia kina mama 500.